Kwa Mr. Right number 2.
Number 2. Piga makofi mengi.
On the stage. Uh-huh. Ah.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Oh yeah.
Hello, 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 Mr.
Mai, mkaribishe dogo.
Right.
Karibu sana dada.
Anajiongeza.
Mama anaenda kusalimia washiriki wote.
Anajiongeza.
Hello,
Wow.
hello, hello. Hello, hello.
Mambo ya system.
Hello, hello.
Mtu wa system eh?
Hello, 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 Mr.
Ngoja tutamsikia.
Right.
Hawavagi zile sandals bwana.
Karibu sana Mr.
Hello, hello.
Right namba 2.
Hello, hello.
Wow.
Hello, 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 Mr.
Wow.
Hapo hapo.
Right.
Mpigeni makofi Mr. Right number 2. Kajipanga.
Yuko vizuri.
Mr. Right, mambo vipi?
Wanakuambia
Poa.
ah. Wewe ndio wewe si ulikuwa backstage unasema
Niambie mambo vipi?
So yeye.
Sio huyo.
yuko uko shwari.
Niko poa kabisa.
Bwana huyu jamaa huyu. Nishaona kuna sehemu anapata kazi ya kutangaza. Utangazaji kabisa, akiripoti pale habari kadhaa kadhaa. Ikiwezekana hata My TV kule.
Amina inshallah.
Umepaki gari gani nje?
Hapana, nimeletwa tu na boti.
Umekuja na boti.
Okay.
Ni mtu wa kujishusha, ndo alivyo wenye hela.
Ndo alivyo, ndo alivyo.
Aha. Una drive?
What?
Hapana, nina dereva wangu.
Asante.
Yeah.
Yes.
Haya.
Basi nilikuwa naomba wakati umetoka kuwasalimia warembo, ni yupi ambaye unahisi unaendana naye?
Amtaje?
Asimtaje.
Asimtaje.
Yes, njoo mwambie Mai.
Kamwambie Mai.
Njoo ninong'oneze.
Yeah, njoo mwambie Mai.
Huyo ni
Mpigieni makofi tafadhali.
wow.
Makofi tena, makofi tena kwenda kwa Mr. Right number 2.
Namshukuru Mungu amenisogelea karibu washiriki wetu 12. Labda niwape tu habari nyepesi nyepesi kutoka kwa Mr.
Ndio.
Right namba 2. Jamaa ananukia. Jamaa anaonekana msafi.
Asante sana, asante.
Jamaa hata ukitazama mavazi yake kwa haraka haraka alivyonisogelea, anaonekana anajielewa.
Vitu vimekaa. Yeah.
Kwa hiyo ni Mr. Right ambaye anajielewa.
Mimi nikimwangalia Mr. Right namuona kama ana baby face. Sasa ni baby face ama ni bado mdogo sana? Hiyo tutakwenda kujua kwenye profile ya kwanza, si ndio?
Mimi nikimwangalia amekaa ki PDG Kongo Kongo hivi.
Bamutu ya Kongo.
Mtu ya Kongo.
Wazee wa kutomboka.
Mtu ya pesa.
Juu ya nini?
Jamani hawa kama ye mtoto basi washiriki wetu 12 ni watoto wenzake, si ndio?
Juu ya nini?
Vigoli.
Watakuwa pamoja.
Vigoli. Kama Juliana pale anachekelea.
Aha.
Leo. Haya, warembo nao wanazungumza kupitia podium zao. Hii kuna namba 3 inafuata ngapi? Alafu tunamalizia na Umeona balaa hiyo?
Moja.
Umeona balaa hiyo?
Cheki mambo hayo.
Umeona balaa hiyo?
Watu wanaendeshwa.
1 2 zima taa.
Mzima tatu hesabu tawe.
1 2 3 4 5 6.
1, 2, 3. Wow!
Udadadeki.
It's a record.
Oya, mpigeni makofi mengi mengi Mr. Right.
Jamani.
It's a record.
Yaani tangia nadhani tumeanza kwenye hii tangia show ya wiki iliyopita
Yeah.
Ndio.
hakuna mtu ambaye amepata taa nyingi hivi.
Hii ni record.
6.
Ni record. Juliana, toka ameingia Mr. Right hapo unacheka cheka tu.
Unatabasamu.
Na nikasema pale unachekelea.
Unaonyesha macho ya tamaa. Ni nini?
Kumbe taa ilikuwa inakuja. Juliana, umegundua nini?
Sema anatamanisha, yani ana mvuto. Alafu ana sauti nzuri, nimependa.
Sauti sio nguvu lakini. Lisa,
Nimependa kila kitu chake.
Asante.
We.
Yaani umempenda mzima mzima.
Mzima mzima.
Mtoto wa mchungaji?
Ana muonekano mzuri.
Okay. Sawa.
Na wewe Mishi?
Hey, make Mishi.
Ila Mishi.
Mapenzi ni hisia.
Yeah.
Nimejikuta tu na hisia naye.
Ila Mishi, yani unajua Mishi mtu wa fursa.
Amejikuta tu?
Ana ndo huwa mbishi. Ana vipi wewe?
Zuchu?
Zuchuchu.
Nimependa muonekano wake na anavyojiamini. Kilichonimaliza cha mwisho ni sauti yake.
Ah, sauti imekumaliza kabisa. Okay. Haya.
Ana.
Narudi kwako sasa, jirani yake Khadija.
Ana macho ya tamaa, wewe mjikaze. Mko wengi
Maki kama analala hivi.
Yani
kiukweli ni kaka fulani hivi mzuri, ana muonekano mzuri.
Jamani.
Hebu nakupa nafasi msalimie, msalimiane tu. Hapo kuko. Kwenye mic.
Jamani,
Kwenye mic.
Kwenye mic.
Subiri, ulikuwa unatakaje ukamsalimie pale pale? Jamani, kwa hisani yenu.
Hapana.
Hapana.
Huko huko distance. Asije akamharibia sehemu nyingine.
Aya, basi, sawa.
Tuna Asije akaribia, wako wengi.
Wako wengi.
Naomba hapo hapo nimekupa nafasi kwenye mic.
Msalimie.
Msalimiane tu.
Msalimie, mwambie chochote kutokea hapo hapo.
Jicho sasa.
Mr. Right, mambo.
Poa mzima.
Niko poa. Unanikosha tu na hiyo sauti yako jamani.
Asante, nimependa tabasamu lako pia.
Kwisha habari yangu.
Hebu
Kwisha habari yake. Ungesema kwisha habari yangu pumbavu mimi.
Wameanza kuimagine hapa. Vipi shwari. Leo hatuli, sina hela.
Wewe umeanza.
Jamaa
Kwanza.
Usituharibie.
Basi.
Okay. Mtazamaji wa Mr. Right, basi rekodi imevunjwa hapa. Taa sita pengine tulikuwa tusitegemee. Mr. Right ana kitu anatafika Hiyo ilikuwa ni first impression, umemuona, taa zimezungumza.
mbali.
Kumbuka amemdondosha Golden Girl kwenye sikio la Mai. Sasa Mai, kabla tujakwenda kwa Mr.
Yes.
Right.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Mimi nataka nikuulize wewe.
Naam. Ndio.
Manake yule bibi alipokuja akazungumza hapa,
Ndio. Ndio.
anaonyesha wazi wazi ni vile ambavyo anakwazwa na vile ambavyo wewe una address vitu vya watu mitandaoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe, hem tuambie hapa.
Ndio. Ndio.
Waga unajisikiaje? Unapata fahari gani unapoweka faragha za mtu kwenye mitandao kama vile?
Ndio. Ndio.
Kwa mfano yeye umesema kwamba ni kodi, alikuwa anadaiwa kodi.
Ndio. Ndio.
Akafukuzwa.
Na ili hali nyinyi mlikuwa ni marafiki, anakuwa anakuomba mpaka unamfundisha mpaka mikao ya hapa na
Ndio.
Mikao,
pale. Leo hii bado unamuweka pale
hadharani.
Huu mji jamani. Mtu anavyokuja ndio hivyo hivyo unavyompokea. Sasa wewe unakuja kinyume nyume, mimi ninapokupokeaje kimbele mbele? Yaani unavyokuja na mimi ndio hivyo ninavyokupokea. Mimi roho yangu baridi. Na ukisema natoa faragha za watu si kweli. Naposikia habari nampigia muhusika, anajibu, watu tunafahamu. Na mimi ni mwanahabari, mimi ni mtangazaji, natangaza mambo yangu na ya wenzangu. Au mnataka kufahamu kuhusu yangu?
Basi kwa sasa hem tuambie kuna habari gani mjini?
Habari zilizopo kwa sasa ni Mtafaruku wa Gigy Money pamoja na Uncle T though walikuwa ni marafiki wa kitambo.
huyo sasa.
Walikuwa marafiki mno, na kuna wakati ilifika mahali mpaka Uncle T akawa ndio anamtengeneza nywele Gigy. Lakini baada ya Gigy kuanza ubalozi na Jonijo, Uncle T kuna vitu ambavyo aliviona kama fursa, mfano kuuza mawigi, kuuza nywele, na ndivyo ambavyo inasemekana Uncle T akaenda kumtafuta tajiri mwingine wa kike, akamkalisha chini, akamwambia, bwana, mimi naweza kuwa kama Jonijo, nipe pesa tufungue duka vizuri, ilo duka tutaliita jina Lakini wewe ndio utakuwa bosi kubwa, lakini mimi nitakuwa ndo mpiga kipenga.
Kumbe Uncle T ana bosi wake.
Ana bosi wake, unaambiwa ana renji nyekundu, wewe uogopi?
Nani huyo?
Mdada mmoja hivi.
Ni maarufu.
Wenyewe kina Gigi wanajua na Uncle T wenyewe wanajua, wanazungumza wao, sisi tunawatangazia tu.
Kwa hiyo Uncle T amemind, yani mtafaruku ni kwamba yeye ni balozi wa Jonijo ama
Baada ya Uncle T kumpata huyo tajiri wa kike, hapo ndipo urafiki wake na Gigi ukavunjika na kusababisha mtafaruku huu unaoendelea kwa sasa.
Amezindua product ya Uncle T.
Yes, ni moja kati ya mafanikio ambayo ameyapata, ikisemekana kwamba ni mafanikio yake yeye mwenyewe Uncle T binafsi.
Hapo bosi haipo.
Haina bosi.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunajifunza kwamba kuendelea kuhifadhi marafiki, kuendelea kusameheana pale ambapo mnapishana, kama mimi ambavyo tayari nimeshamsamehe mgeni wetu wa wiki iliyopita na nampenda sana. Diva, I love you.
Unajua Mai bwana, kitu kizuri au kibaya kuhusiana na Mai, wewe utakuja umepanic, alafu yeye anavyokujibu.
Amepoa.
Umeshawahi kusikia conversation za Mai akiwa anatafuta udaku?
Jamani. Jamani.
Anayemuuliza amepanic, lakini yeye anajibu basi tusikilizane.
Taratibu. Tusikile.
Si tunataka watu wajue. We Mai, unajua mimi nakuheshimu. Hebu fanya kama umemind, alafu Mai anakuhoji sasa.
Mai, afu mambo gani bwana unataka tangaza kwenye mitandao huko bwana, mambo gani Mai?
Sasa mambo gani tena jamani?
Mai, sasa kwa nini mambo yangu unayasema sema mtaani? Unadhani ni ustaarabu kweli huo?
Hello.
Mr. Right. Oya, kuna jamaa ana taa zake sita hapa, unajua tusimcheleweshe, si ndio? Tumwache Mai na maombea yake, yeye aendelee kupambana na watu wake. Lakini basi tumepata mbili tatu ambazo zinaendelea mjini, lakini Mr. Right, mambo vipi bro?
Poa.
Oh yeah, nilikuwa najua sauti itabadilika. Ila una maintain fresh.
Yuko sawa.
Jamani.
Yuko sawa. Bwana, warembo wanataka kufahamu sasa, pengine taa zinaweza zikaongezeka. Namuona Tam pale anashikashika hivi ile switch ile.
Yani wewe, yani.
Batuli pia nywele anasiweka vizuri hivi. Maana wewe kuna kipengele cha kuchamba tukuoni huko. Kama kipo pengine tutakwenda kujua. Bro, naomba tukufahamu. Unaitwa nani? Sogea mbele kidogo. Right there. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Thierry Tumaini.
Thierry Tumaini, una umri gani?
Yes, nina miaka 24.
Miaka 24. Kabila
Wow.
Yes.
gani wewe?
Naam.
Kabila gani?
Mimi ni Mbondei.
Mbondei, unasoma wapi?
Wewe.
Hapana, sisomi.
Aha.
Yes.
Unajishughulisha na nini bro?
Mimi ni mfanyabiashara.
Asante.
Yes, mimi ni mfanyabiashara, nina maduka ya nguo.
Asante.
Pia nimewapa watu watatu mkataba wa pikipiki, vijana wenzangu, ili mradi wajisogeze pia kimaisha.
Asante.
Yes.
Unaishi wapi hapa jijini Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi naishi kwa Azizi Ali.
Mtoni kule.
Wow.
Yes, Mtoni kwa Azizi Ali.
Okay. Sawa. Wewe ni Mkristo, si ndio?
Yes, mimi ni Mkristo.
Kristo. Okay. Safi. Ungependa kufahamu kingine kutoka kwa Mr. Right?
Hapana kwanza.
Hapana. Mai?
Yaani mimi msiniangushe tu washiriki.
Wasikuangushe tu washiriki.
Baba mkanda umemkaa. Koti limekaa.
Suruali.
Suruali imekaa.
Koti kaishikilia hivi.
Yaani kiatu, yani.
Ki gentleman. Sawa. Kwa warembo waliowasha taa. Hii ni kwa waliowasha taa tu. Pengine mngependa kufahamu kitu kuhusiana na Mr. Right. Ili mweze kujiridhisha kwenye hichi kipengele.
Yes. Na
Maana mko wengi.
Kitu ambacho kinamhusu yeye. Naomba tuanze na Ana.
jiridhishe.
Ana, wewe umeridhika? Hauna shida? Ungependa kufahamu chochote hapo? Ama kuna kitu akiweke sawa?
Una swali lolote kwake?
Naomba kuuliza.
Ndio.
Hapo kwa Azizi Ali unakaa nyumbani au ni kwako?
Kazi na.
Hapana, nimepanga nyumba.
Nyumba nzima.
Yes. Yes, nyumba nzima. Ni upande ule. Yeah.
Okay.
Lakini mbona ni uswahilini sana?
We, kwa Azizi Ali kubwa
Kwa Azizi Ali Uswahilini sana.
Uswahilini.
ile.
Wewe unakaa wapi vile?
Wanakaa hadi Waarabu.
Kigamboni.
Kigamboni. Kigamboni kutoka kwa Azizi Ali si unapita Kurasini darajani pale. Si ndio huko Temeke?
We.
Lakini mimi sikai Uswahilini.
Kwa Azizi Ali kwenyewe.
Eh?
Sikai Uswahilini.
Bro, unaambia kwamba unakaa uswahilini sana.
Eti unakaa kwa Azizi Ali sehemu gani?
Mimi nimepakana na makao ya watoto yatima ya Kurasini, nimepakana na reli, nimepakana na shule ya Wahindi, Indian School.
Haya.
Yes.
Aya.
Haya, jirani na Wahindi kabisa.
Aya.
Haya.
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 Umejibiwa eh?
Hawa
Kuna mwingine ana swali kwenda kwa Mr.
Kumekucha.
Right?
eti
Makofi kwa Mr.
Mishi ana
Right
mishi.
swali.
jamani.
Mishi, karibu.
Leo.
Samahani Mr. Right, naomba kuuliza ikitokea mtu ambaye umempenda au amekupenda ni dini tofauti, uko tayari kubadilisha?
Kwa mujibu wetu sio dini tu, hata angekuwa nchi tofauti, naenda nafata.
Unabadilisha uraia.
Yes.
Baba we.
Haya.
Kwa sababu mimi chimbuko langu ni Waislamu. Na MC Garabi kashawahi kusimamia harusi moja, anaitwa Farida Mwaimu. Ile ni familia yetu sisi.
Okay.
Yes.
Ndio mkamlipa Garabii mamilioni ya pesa.
Ah, wako vizuri, wako vizuri. Wako vizuri.
Jamani, familia ya kitajiri hii.
Wako vizuri.
Jamani, familia ya kitajiri hii.
Familia ya kitajiri.
Safi.
Leo.
Haya, kuna mwingine na swali?
Kuna mtu ana swali?
Isabella, Juliana, Vae hakuna. Sawa.
Mko sawa.
Batuli, Batuli.
Batuli hajawasha taa.
Hajawasha taa.
Una nini la kusema?
Akawa kutulia. Batuli hajawasha taa.
Okay, sawa.
Batuli hajawasha taa. Au kuna ambaye amezima anataka kufahamu kitu ili awashe taa?
Eti. Kuna mtu ambaye kuna kitu akiuliza tu hicho anawasha taa, nani?
Hakuna. Haya, hizi ngapi?
Haya.
3, 2, 1. Awe.
Husna kaingia.
Asante.
Vai katoka. Juliana katoka. Mishi bado yupo, Ana bado yupo. Safi.
Niulize hapa kwa Vai.
Hata mimi na swali.
Kwa nini umezima tena? Kwanza kwa nini uliwasha?
Niliwasha kwa sababu ya muonekano wake.
Muonekano. Na umezima kwa nini?
Umri wake.
Umri. Unataka mtu wa umri gani?
Kuanzia miaka 30.
Kuanzia miaka 30.
30.
Unataka wewe uende ukapate hela za kinua mgongo? Husna. Kwa nini hukuwasha mara ya kwanza?
Nilikuwa nasikiliza status yake kwanza.
Na sasa umegundua nini ukawasha?
Okay.
Nilikuwa nasubiria ataje dini yake kwa sababu mimi Muislamu, kama amekubali kufuata dini hata nchi, kwa hiyo sina shida naye.
Una shida naye.
Husna Kisoli. Juliana Juju naye amezima. Juliana, kwa nini umezima?
Anampandisha na kumshusha, yani Julia.
Mimi pia umri umenikata. Mdogo sana, mdogo.
Unataka watu, wewe unataka mtu ni wenye magamba?
Eti.
Mdogo kabisa yani.
Unataka umri gani wewe? Wa staff. Unataka umri gani?
Amna age fulani tu hivi, yani napenda huu bado mdogo kabisa yani.
Kama 62, 62 hivi, 62.
Kwako wewe lakini
Hata ikiwezekana jamaa.
anaishi kwake. Yaani huyo nyumba nzima unamiliki wewe na yeye. Sio mchezo.
Sasa mimi nafikiri sasa labda tungeweza kupata profile ya pili upande wake wa mahusiano.
Yes. Kwa kweli.
Kwanza bwana, nikumbushe jina Mr. Right.
Thierry.
Thierry.
Yes.
Umeshawahi kuoa?
Hapana, sijawahi kuoa.
Mahusiano yako ya mwisho ilikuwa ni lini?
Hebu tuelezee mahusiano yako imekuwaje mpaka uko hapa leo?
Yalikuwa lini kwanza?
Ameanza kuwa emotional.
Asilie.
Usilie, jikaze.
Nasikitika kwa sababu kuna mada hapa imeongelewa, lakini ndo pointi ambayo ilikuwa inakuja hapa. Mimi nishawahi kuwa na mahusiano wakati nina umri wa miaka 21.
Ndio.
Nilikuwa na mwanamke, sasa hivi yupo China.
Umeanza zamani.
Yes. Huyo mwanamke chanzo cha kutoka kufika mpaka China ni mimi. Umeona?
Wewe ndio ulimpeleka China.
Lakini yani mimi ndo nilimpa hiyo connection.
Okay.
Yes. Sasa alinifanyia kitu ambacho nimeshtuka kidogo, ila yule sitaki kumzungumzia sana, na kuja kwa huyu wa pili sasa. Nishawahi kuwa na mahusiano ni mwaka jana mwezi wa 6 kama wa 7 hivi. Lakini mahusiano yale yalikuwa ya siri sana.
Kwa sababu yalinifunga mimi. Yaliniambia mimi sitaki. Anaitwa Gift Stanford Joshua, almaarufu mmemtaja hapa wenyewe.
Hey.
Ni nani?
Almaarufu nani?
Gigi ndo anaitwa Gift Stanford.
Yes, of course. Yes, of course.
Yaani wewe ulikuwa na Gigi?
Ndio maana nakwambia yalinifunga.
Mlikutana wapi na Gigi?
Asante. Mimi na Gift, nishazoea kumuita Gift. Mimi na Gift tulikutana Element. Sikumbuki kama ilikuwa ni show au ilikuwa ni nini. Nikasema ngoja niende nikaangalie. Kwenye kufika pale, nikasema bwana, mimi ni shabiki yako, nahitaji kupiga picha na wewe. Alikuwa humble kwa kweli. Sawa, kwa sababu alikuwa na vibe muda huo nini. Nikasema haina shida, piga picha.
We.
Nikamwambia vipi, tunaweza tukabadilishana mawasiliano? Akaniambia wewe mbona una muonekano wa kitoto sana? Nikamwambia hapana, mimi sijaenda huko mbali sana. Sasa kwa kurupu alinikurupukia. Yes.
Endelea mambo yako hayo.
Okay. Tukaanza kuchati, nikamrushia zile picha, bwana mimi ndio yule fulani, kwa sababu sikumtafuta kama wiki hivi. Kwa
Wewe.
Na hiyo ndo misingi.
sababu nilikuwa najua labda ile namba labda ni sio yake. Nikaona hapana, ngoja nimtafute tena, nikamrushia na picha ile. Kwenye kumrushia picha nikaona okay sawa, nikamwambia sorry, tunaweza tukamita. Akasema haina shida, lakini nahitaji sehemu ya private. Muda huo nilikuwa naishi Kigamboni. Yes, Kigamboni Kibada pale.
Haya, ana wazee wa Kigamboni. Kumbe wazee kashatoka Kigamboni, eh?
Yes, muda huo nilikuwa naishi Kigamboni. Huwezi amini, kwa siku nilikuwa natumia shilingi, yani hii tukitoa uongo sasa, kwake yeye kwa siku nilikuwa nampa 200,000 kwa sababu maduka yangu plus pikipiki zile nilikuwa na kwa siku, yani kwa budget ndogo ambayo tusidanganyane sana, ila tukikaa mimi na wewe nikipiga budget inaweza kafika hata 800,000. Na yeye alikuwa anasema hivyo kwa sababu ya wewe bwana mimi ni famous unajua naweza baadaye mahusiano yetu akiwa wazi na utaenda viral. Nikasema hapana, haya ni mahusiano, mimi hata nisipoenda viral mimi nimekupenda. Wewe utaniweza bwana? Nikamwambia hamna, mpaka hivi nakupa ina maana naweza. Umeona? Kipindi hicho ikaenda Maira yule anaendelea kukua, ananiambia bwana mtoto huyu anaumwa sijui nini, natuma hela.
We, ukawa una
Yes, of course. Kuna nilishuka kiasi fulani, kuna namna nilishuka kwa sababu maduka hayakuwa kama ya mwanzo. Nilikuwa na maduka 5 yakaja yakashuka.
Subiri kwanza.
Yakabakia matatu.
Sio wewe ambaye
Yes, of course. Na nimevaa hivi ili koti alininunulia yeye, lakini ukilikagua ili koti halina kifungo kwa sababu siku nilimwambia Gigi, ilikuwa ni private, nikamfanyia surprise, nikamwambia naomba nikuvishe pete.
We.
Akaniambia we, hakuna kitu kama hicho kwenye maisha yangu, mimi univalishe pete wewe, nikikuangalia juu mpaka chini wewe. Akakata hiki kifungo, na zawadi kubwa ambayo naikumbuka kwake ni kacha ambayo nimeivaa hapa. Umeona bwana? Lakini ni mahusiano ambayo yes, of course, japokuwa
Kwa hiyo mahusiano yako ya mwisho ni wewe na Gigy Money ambayo yamekatika lini?
hayakudumu sana kwa sababu yalianza mwaka jana kwenye mwezi wa 7, ikaenda kama mwezi wa 8 hivi mwishoni.
Mwaka jana.
Purukusha, yes.
Kwa mwaka jana mwezi wa 8 mpaka leo hii haujawa na mahusiano. Kwa hiyo ni almost mwaka sasa.
Yeah.
Mimi ningependa kufahamu
Yes.
kwa nini Gigi?
Unajua Gift ni mwanamke mzuri sana. Yes, of course, ni mwanamke mzuri.
Sasa kuna mama.
Kwa tabia ambazo mnazisema nyinyi nje au zinazoonekana, ile inawezekana ni maisha ya kuzidi kwenda pale, lakini Gigi au Gift ni muelewa. Ni muelewa, anasikiliza. Ila sasa ugomvi wake mkubwa, ukimwambia nataka nikuvishe pete, kwangu mimi ndio ulikuwa ugomvi wake mkubwa. Sasa sijui sababu ilikuwa ni nini, lakini hiyo ndio ilikuwa source kubwa.
Una simu yako hapo?
Simu yangu ninayo?
Namba yake unayo?
Hapana, sina namba yake sasa hivi.
Umefuta namba?
Nimefuta, siwezi nikawa nayo tena.
Zile picha unazo?
Hapana, si, yani mimi nikishafuta historia nimefuta. Yani unaweza ukaposti yakawa mambo mengine zaidi. Ila hii nimeiongea tu kwa sababu ya uchungu.
Okay.
Yeah.
Jambo la namba tunaweza tukampa tu akampigie.
Sawa.
Mimi ninadhani Ukurasa wako wewe na Gigi umeufunga.
Umeufunga rasmi.
Kabisa, yani sitaki tena.
Tunaanza kurasa
Ndio
Na sasa
mpya sasa.
maana yupo kwenye stage hapo.
unataraji kuanza ukurasa mpya.
Ndio maana nimefika hapa.
Ama Miss Rights umewaona.
Vizuri kabisa.
Asante. Umeshachagua golden girl wako.
Na taa ziko ngapi so far zinazomwakia?
Yes, of course.
Ana, Mish, Husna ameongezeka na Isabella.
Ziko mbili huko.
Ziko 4.
Aya.
4, zimepungua 2.
Wale wake wenzie Gigi.
Zimepungua 2.
Hey, mupo?
Hapana, wewe bwana washafunga huko na wewe
Mupo?
Huko
kashafunga huko.
Sasa si ndo
tumeshafunga huko.
Kashafunga, utawatisha vijana.
Achana nako huko. Utafuta.
Jamani hamna Gigi ehe.
Hamuna Gigi eh? Jamani hakuna Gigi na kuna taa 4 so far, na hiyo ni profile ya mwisho wa Mr. Right. Tuangalie dakika za jioni ni nani ambaye anaondoka na Mr.
Baada ya maelezo
Right. 3, 2,
haya, na hapo ndipo wanasema ikabadilika kuwa giza na nuru ikatoweka.
barabara kabisa. Mtazamaji wa ST Bongo, barabara kabisa. Hali ilivyo hivi sasa, si Simba si Yanga wala maji maji ya Songea.
Kote patupu.
Kule kwenu Singida kuna timu gani?
Na kwa namna hiyo tutaweza kusema wazi kwamba hapa mchele chini maji juu.
Maji yamezidi unga. Ana,
Hatari, hatari,
Ni shida sana.
Abe.
hatari.
kwa nini umezima taa haraka hivyo?
Story tu ya dada yetu.
Kiukweli huyu kaka nilimpenda sana. Ila alivyosema kwamba amevaa vitu ambavyo alinunuliwa na ex wake na kaishafuta historia sijui kila kitu, afu bado anavaa, amekuja kutafuta mchumba huku amevaa vile vitu.
Hata mimi yani
Kwa hiyo inamaanisha bado anampenda yule mtu.
Okay, it makes sense. It makes sense.
Ni ngumu kutetea hiyo.
Yeah, hiyo naiteteaje hiyo kwa mfano?
yani
Yaani sawa wewe uende kwa msichana afu akwambie hizi nguo za ndani nilizozivaa alinunulia boyfriend wangu tuliyeachana. Hapana. Ehe, Mishi.
Baada ya historia yake ya mahusiano, hisia zangu naona kabisa zimekata.
Kwa nini?
Mtume
Zilikuja automatically na zimekata hivyo.
Kilicho kukatisha yani alisema neno gani pale hisia ka?
Hayo mambo ya mahusiano yake na Gigi, hiyo sijui kanunuliwa vitu na mwanamke wake. Kwanza tu yeye mtu alodate naye, alafu mimi nije kudate na yeye, haiwezekani.
Lakini alikuwa
We
Simwamini huyo.
anampa paka 800,000 kwa siku.
I don't care.
Basi 200,000 kwa siku.
kwa nini haiwezekani?
Mimi nilifikiri labda yeye kuwa na mahusiano yaliyopita yanaweza yakamupgrade kidogo. Yaani akaonekana kwamba ana kitu.
Una kitu cha tofauti na yule aliyepita.
Eti
Mimi nataka mahusiano ambayo yatakuwa, yani natafuta ni ndoa, sio mahusiano. That's why nilimuuliza akipata mwanamke Muislamu ataweza kubadili dini, kwa sababu mimi nisiwezi.
okay.
Akasema sawa, nikaona kila kitu kipo sawa. Lakini baada ya hiyo historia yake ya mahusiano tena haya ya mwisho, hisia zangu yani zimekata.
Jamani, Mishi anatafuta ndoa
Hebu muulize nani Isabella hapo na Husna.
Isabella, wewe huyu usiongeza kumfanyia mambo yetu mambo fulani yale akatulia.
Akatulia.
Yale yote ambayo unahisi yalikuwa ni shida akabadilika akanyoka.
au anamuogopa Gigi? Jamani, wameshaachana.
Kwa nini umeondoka Isabella?
Namuogopa Gigi.
Hiyo naiweza.
Wameshaachana.
Nipe nyingine. Husna, wewe ndio umeingia wa mwisho kabisa. Wewe umeingia pap, umechungulia, yaani kama umeingia pap.
Eti
Hapana. Yaani ni mie.
Isabella.
Nimeingia ndio nilimpenda. Ila mahusiano yake amekuja hapa bado pia kavaa vitu vya ex wake. Alafu Gigi akili zake mnazijua jamani. Mimi sio mbishanaji kama Gigi. Anaweza akakurupuka pup, huyu hapo kaja kwa bwanake.
Anaweza akarudi.
Mimi nitafanya Hapana, hapana kwa Gigi.
Sasa tayari nimeshafuta kila kitu.
Siwezi.
Sasa inavyoonekana Garabii na Mai, watu wengi wanatamani mtu ukiachana naye hivyo vitu vyake vyote uchome moto, utupe.
Jamani.
Ndio iko hivyo?
Sidhani kama inatakiwa hivyo.
Inatakiwa hivyo.
Sidhani.
Sio kwamba mmeshaachana, lakini kama mfano angekuwa amempa gari, atakiwa alifanye nini?
Eti.
Alirudishe. Alirudishe. Sasa anakuwa navyo vya nini? Maana mahusiano yashakata.
Husna.
Juliana unasemaje?
Nataka kusema hivi, yani shida ni aina ya mwanamke aliyekuwa naye. Hiyo ndo shida.
Shida ni Gigi.
Hiyo ni tatizo. Yaani mwanamke chakaramu aliyekuwa naye ni tatizo. Hakuna mwanamke anaweza kumkubali. Ina maana ni ndo ni vitu vyake. Yaani yeye ni wanawake ambao wamechanganyikiwa ndo ni wanawake zake.
Kwa hiyo Gigi amechanganyikiwa.
Naomba niseme kitu kimoja hapo.
Jamani.
Inawezekana mimi sina makosa, kuna namna moja au nyingine. Inawezekana mimi kaka watu ni mpole, ni mwelewa, ni msikivu. Ila sasa aina ya watu, kwa sababu unaowapata unategemea utawabadilisha kwa muda ule, kumbe tayari wamesha nini, wamesha move on, yani akili yao tayari ishatoka huko.
Mr.
Sasa ili jukwaa ni jukwaa ambalo linatazamwa na watu wengi.
Right.
Mimi mpaka nimefika hapa, ina maana ninaelewa nyinyi wote ni waelewa na wote mna upendo wa kweli.
Ndio.
That's why nimekuja hapa.
Sasa swali ni moja.
Mr. Right, Mr. Right.
Kabla hujamuuliza.
Ndio wote hapa ni waelewa. Kwa nini umevaa vitu vya ex wako?
Ni swali langu lilikuwa hivyo hivyo.
Sawa, naweza nikalitoa pia.
Hatuwezi kujua nyumbani kama una vingine, tutajuaje? Hivyo vichache tu ulivyokuja navyo.
Unakaribishwa.
Lakini hivi uhakika wa 100% kwamba ulikuwa na mahusiano na Gigi, sisi hatuna, lakini tumekusikiliza na tumekupokea.
Ndio.
Lakini huyu Gigi anayeongelewa mnamfahamu? Mwanamke ambaye anaendesha gari yenye thamani ya zaidi ya milioni 38. Mwanamke anayeishi kwenye nyumba ambayo fanicha zake ni za kisasa, kodi zaidi ya milioni 2 kwa mwezi.
Mwanamke anayekula bata kila siku.
Mwanamke anayekula bata, anakunywa kinywaji chupa moja 300,000 kwa usiku mmoja, haijalishi anakunywa chupa ngapi. Anatumia simu ya shilingi milioni 6, tena zaidi ya milioni 6.
Mwanae anasoma shule hali.
Mwanae anasoma shule hali.
Anaongea Kiingereza yule mtoto, mashallah.
Huyo ndio Gigi anayezungumziwa. Haya, niambieni wenzangu na mimi hapa. Mnamkimbia Gigi.
Kama kijana alikopo kule,
Mnamjua?
Anaweza, kijana anajiweza.
Mnamjua Gigi nyinyi?
Mai, let's cut the long story short.
Be.
Sawa.
Yes.
Wewe una Golden Girl, tuambie. Ni nani aje hapa sasa ili jamaa mpambanie?
Alikuwa ni nani?
Mishi.
Mishi, namba yako imetoka, mpigeni makofi Mishi anaposogea hapa mbele.
Yes. Ndio golden girl wa Mr.
Mishi, naomba uje mbele.
Right leo hii.
Mishi, naomba uje mbele.
Wow.
Manake Mishi kasema tatizo mwanamke aliyekuwa naye.
Look at her. Anavyotembea. Alivyopendeza Mishi we.
Haya.
Mr. Right, msogelee hapo aliposimama Mishi.
Umesikia aliyosema Mishi? Umesikia aliyoya.
Ah.
Oho.
Kimeumana.
Wamependezana eh?
Ah.
Mishi, muangalie mwenzako basi.
Na dhambi nyie. Ah. Ah.
Kazi kwako Mr. Right.
Muongeleshe, mueleweshe, abadili mawazo.
Unajua wanaangaliana kabisa kabisa.
Mishi,
Aya.
kuna namna naona moyo wangu tayari unabubujuka. Nimepitia mengi, mateso, fitna, vikwazo. Mimi ni kijana mmoja mwelewa. Sitaki nikufanye tu, nataka nikufanye mwanamke mjasiriamali. Nataka nikufanye uwe miongoni mwa. Inawezekana huko nyuma uliteseka sana, ila hapana, kwangu mimi ni tulizo la moyo. Kwanza tumefanana, mtoto white, jicho nyanya, nahisi unakamwanya, nitakupa dimples za dada yangu Tayana.
Ah ah.
Nakupenda Mishi, namaanisha please.
Leo jamani.
Sijawahi kupiga goti kwa mwanamke zaidi ya mama yangu mzazi. Nakupenda Mishi. Please. I mean it, I don't wanna lie, Mishi.
Mishi. Jamani, kipindi mtihani huu. Mishi. Mishi anakaa Uhindini huyo, Temeke Uhindi.
Au nitoe machozi uamini Mishi. Nipo tayari kuwa dhaifu kwa ajili yako, sina kipambania kitu changu.
Machozi ya kuuliza au nitoe machozi?
Samahani, siwezi.
Hapana, sio kama uwezi, unaweza, ila aina ya mwanamke ambaye nimemzungumza sitaki tena kwa sababu nimefuta Mishi. Wewe ni mwanamke ambaye mpaka nimesema nabadili dini, sijawahi kufikiria iko kitu, lakini moyo wangu tu umenisukuma na nilijua wewe ni Muislamu.
Na mtamu sio haramu. Nakupenda Mishi.
Sura na makeup.
Wanasema penzi la mtu mzima tamu, nimezama kwako mtoto mdogo.
We Mishi.
Tayari ushakubali Mishi, sema say yes please.
Lia nikuone.
Alia muone. Jamani, Mr. Right amepewa sharti la kulia. Hiyo ndo Mishi.
O jamaa analia anatoa jicho.
Asubiri muone. Haya ni mapenzi.
Hapo ndo vile time unamkumbuka bibi yako aliyofariki huko.
Nikusaidie kulia mimi.
Mishi, kwa hiyo upo tayari nidhalilike mbele ya watu? Kweli?
Lia.
Huyo mwanamke tu uliokuwa naye ni tayari kukudhalilisha.
Sitaki kudhalilika tena Mishi.
Siwezi.
Amekuambia
Basi asante.
jamani,
Thank you. Mishi, naomba urejee kwenye podium yako. Asante sana Mr. Right. Ukimalizia kulia tukusindikize.
vipi? Vipi? Vipi?
Naishiwa pawa.
Amejikuta Mbosso sasa.
Ndugu wangu. Jamani.
Bwana Garabi, una cha kumwambia au tumruhusu?
Bro, msalimie yule dada yako unafanya harusi yake. Sawa eh?
Majasho yamemtoka
Sawa.
Majasho limemtoka.
maskini.
Kamboa atoe chozi katoa jasho.
Ila naomba niseme kitu kimoja kabla sijaondoka.
Karibu.
Kwa Mishi au?
Hapana.
Unamwambia nani?
Natoa neno na pia nawapongeza nyinyi pia.
Sawa.
Jamani, vijana tunapambana sana kufikia malengo yetu, ila tunakwamishwa na vishawishi mbalimbali na baadhi ya watu wasiojitambua na kuitambua thamani yao. Tuoneeni huruma, tupeni usahihi wenu. Ila pia nawapongeza sana mama yangu. Mama yangu mzazi anakupenda sana. Wewe ni role model wake.
Wow.
Yes, anaitwa Angel Munga.
Asante.
Bro, nakupenda sana.
Mimi tena?
Wow.
Sio Mishi.
Nakukubali. Yes.
Utanikubali.
Brother Garabi, nakukubali sana. Nilitamani nipate picha moja na nyinyi pia.
Wow.
Hata kama Mishi amenikataa basi na nyinyi msinikatae.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.